Habari za wakati huu ndugu watizamaji wangu na wapendwa wangu, habari za kwenu, habari za biashara, habari za shughuli mbalimbali ambazo Mungu amewajalia kufanya. Naamini mko vizuri na mnaendelea vizuri. Leo kama kawaida naendelea kuwaletea habari ya mahusiano ya ndoa, kabla ya ndoa, baada ya ndoa, lakini leo especially mkishakuwa ndani ya ndoa. Mwanamke na especially wa baba, wanaume, watoto wangu wa kiume, wengi mnakuwa mkishaoa mnafikiri bado mko tena kwenye mazingira yale yale ambayo mlikuwa nayo mwanzo. Jamani, mko kwenye msimu mpya. Wewe mtoto wangu wa kiume umeshaoa. Bado unataka kuwa na marafiki wale wale. Tena wengine wanakuacha kwa sababu hamtoki tena kama mlivyokuwa mnatoka. Wewe unawang'ang'ania. Wewe uko kwenye msimu mpya, una majukumu mapya, unaanza mambo mapya. Kwa hiyo inabidi kuna vitu vingine inabidi uviache, kuna marafiki wengine inabidi wa drop, yani uwapunguze au uwaache. Sio kwamba ni wabaya, lakini hawatakufaa sana kwa msimu huo uliopo. Mkeo anahitaji muda na wewe, mnahitaji kupanga mambo yenu, watoto kukuona, wanahitaji nani, wanahitaji uwafundishe, ucheze nao, uwape mambo mazuri ambayo yanatakiwa kuyafanya wewe kama baba kwa watoto wako. Uko bize kazini, uko bize ukirudi, au bize kazini, bize na biashara, unarudi tena nyumbani uko bize tena, unatafuta na muda wa kuwa na magrupu yako tena yale yale ya vijana wenzako. Hapana. Vijana inabidi upunguze vikao ambavyo ulikuwa unavifanya kabla hujaoa. Nadhani hapo vijana mmenielewa. Vijiwe vile vya kwenda kupiga story, kwa sababu kwanza story zenu hazitafanana. Wewe umeshaoa, wewe unaenda kupiga story tena za ubachela, za ukapera. Unafikiri utachota nini hapo? Matokeo yake mnaanza kuharibu ndoa na mnaanza kuleta migongano ndani ya ndoa kule nyumbani unapokwenda, kwa sababu umetoka kwenye stori za ukapera unaenda kwenye nyumba ambayo una mke wako, unashindwa kuongea mambo ambayo mlikuwa mnaongea kwenye kijiwe ambako ulikuwa umetoka. Kwa hiyo punguza vijiwe, ikiwezekana achana na vile vijiwe ambavyo mnaenda kudiskasi vitu ambavyo havileti manufaa kwenye ndoa. Na wewe kijana wa kiume, bado nina wewe, na kukumbusha tena, wewe umeoa, kuna vitu ambavyo unaanza kuviona kwa mkeo, kwa sababu mlikuwa mnajuana na mmejuana na mmechunguzana sana, lakini kuna vitu vingine unaanza kuviona baada ya ndoa, vinakuumiza, vinajaa ndani ya kifua chako, huna mahali pa kwenda kuvipeleka, unabaki kugugumilia kugugumilia kugugumilia, alafu huna mtu wa kumwambia, huna unayemwamini. Mke wako humwamini kwa sababu naye ndio anakutengenezea drama. Ofisini bosi wako ndio kabisa. Sasa tafuta baba wa kiroho. Tafuta baba wa kiroho, kwa sababu babako mzazi huwezi kumpelekea mambo yako ya kwenye ndoa. Basi tafuta baba wa kiroho ambaye unaweza ukaenda kumwambia ukalia. Eti unasema we ni mtoto wa kiume huwezi kulia. Wewe utakufa muda sio wako. Kwa nini usilie? Lia, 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 toa lile duduku lako ndani ya moyo wako. We kidume kuliko Yesu. Yesu mwenyewe alilia. Ilifika mahali akalia, akadondosha machozi. Na kwa taarifa yako sasa nikwambie leo, Mungu anayasoma machozi yako. Mungu anayaelewa machozi yako. Mungu anakupa majibu ya machozi yako. We unaweza ukawa unalia kwa ajili ya kutoa uchungu, lakini Mungu anayaona na anayasoma unalilia nini. Sasa wewe ambaye unasema mimi bwana na Mungu kwanza kidogo niweke kampaka kidogo. Sasa hivi nimeoa, sasa hivi nina kazi, lakini ndio huko kazini kwenyewe ndio unakopata stress, unakopata msongo wa mawazo. Huko nyumbani ulikooa ndio huko ambako mtoto wa kike anakupa drama mpaka unachanganyikiwa, alafu eti umepunguza maombi. We mtoto wa kiume, ongeza maombi kuliko ulivyokuwa unaomba mwanzo. Kwa sababu gani? Umeambiwa ishi na wake na mke wako kwa akili. Ishini na wake zenu kwa akili. Sasa wewe hiyo akili ya kujibu maswali, ya kuvumilia zile drama kule nyumbani, za kumwelewa bosi wako kwa nini anakuwa stressed, inawezekana wewe ndio causative. Umeenda kufanya kazi ambayo wewe Mungu hakukuumba kwa kusudi la kufanya hiyo kazi unayofanya. Matokeo yake unaona kwamba Bosi wako anakustress, lakini unajistress mwenyewe. Hai, mtoto wangu wa kiume, hebu kaa tulia chini, omba Mungu, uangalie wewe ndani yako una uwezo gani ambao Mungu amekuumbia. Je, ni kweli hapo ulipo ni sahihi? Ni kweli hicho unachokifanya ni sahihi? Au hata kuamka asubuhi ukianza kufikiria tu kwenda kazini unaanza kujisikia uchungu? Kwa nini usigombane na bosi wako? Kwa sababu huendi na spidi ya bosi wako, huendi na maelekezo ya bosi wako, kwa sababu unasikia uchungu ndani yako. Hicho kitu sio cha kwako, sio kusudi la Mungu alilokuumbia hapo unapofanya. Inawezekana umeenda kufanya kwa sababu panatoa pesa nyingi, umeambiwa utalipwa pesa nyingi. Inawezekana umeenda kufanya kwa sababu baba na mama wamekulazimisha kwenda kufanya hicho kitu. Inawezekana unaiga mkumbo, rafiki yako kakwambia hapa panalipa na wewe ukaenda, lakini kumbe usijue kwamba kila kitu unachokifanya hapa duniani kama unakifanya kwa kusudi la Mungu alilokuletea hapa duniani, yani mimi nakwambia kwanza hutaona shida hata kuamka. Utaamka asubuhi ukiwa mwenye furaha na mwenye nguvu. Utaenda kazini, utafanya kazi kwa uwezo wako wote na kwa nguvu zako zote, na kila siku utazidi kupanda, na kila siku Mungu atakuwa anakuonyesha mambo ya ajabu, yani njia za ajabu ambazo yani we mwenyewe uwejui, yani imekuwaje kuwaje umezifanya na kazi yako ikawa. Wewe unakuwa unatafutwa, sio kila siku unagombana na bosi wako. Unakuwa na stress, alafu hata kwa Mungu wako hurudi, unaanza kulia, kutolia, unaanza kuumia. Matokeo yake unapata matatizo ya magonjwa ambayo wala hukustahili kuwa nayo, hukustahili kabisa. Matokeo yake unaharibu ndoa yako, matokeo yake unaharibu watoto wako, wanakuwa na malezi ambayo sio. Matokeo yake tunazalisha kizazi hiki ambacho kinakuwa na problems, problems juu ya problems. Hawataki kusikia, hawataki kueleweshwa, hawataki kujifunza. Kila kitu wanajua. Unanoo kutoka wapi? Kwa hiyo mtoto wangu wa kiume, usiache kuzungumza kitu ambacho kinakukera. Usiache kukaa chini ukajitathmini, ni nini ninachokifanya, ni kweli ndicho hichi ambacho natakiwa kukifanya? Kwa hiyo hilo ni namba moja. Hebu kaa ujitathmini, wewe mahusiano yako na Mungu yakoje? Wewe na baba wa kiroho mahusiano yenu yakoje? Kazini kwako, je, upo mahali ambapo Mungu alikupangia? Hilo uliangalie kwa umakini kabisa, kaa tulia kabisa, ujichunguze, ujitathmini. Hivi hapa kweli nina wito wa kufanya hiki kitu? Kama umeenda kwa kuiga, mwanangu, badilika. Badilika ili ukae kwenye vizuri kwenye ndoa yako, ili ukae vizuri na watoto wako, ili ukae vizuri na malezi ya watoto, malezi ufanye wajibu wako na majukumu yako vizuri, bila stress hizo ambazo zinakupelekea unaharibu kazi, ndoa unaharibu, we mwenyewe unajiharibu, kwa sababu unakuwa umekana madukuduku mengi mengi mengi. Yaani unasema mwingine anajifariji, mimi nikienda nikipata pombe nikanywa bia 2 3 4 nikahapeni na marafiki zangu, alafu nikarudi nyumbani ile drama imelala, kesho unaamka tena, we unapoteza muda. Unapoteza muda. Huko utapoteza muda wako. Kaa chini, jitathmini, wewe umeletwa kwa kusudi gani, ufanye kile kitu ambacho Mungu amekuletea hapa duniani. Utashangaa ndoa yako itastawi, na kazini kwako utastawi, kama ni biashara itastawi. Hiyo misongo itakuwepo ya kawaida, yani ile midogo ambayo ni kawaida ya binadamu kujikwaa. Unapotembea kujikwaa ni kitu cha kawaida kabisa. Unaweza ukakutana na kajiwe, unaweza ukakutana na kamchanga kamenyanyuka kidogo, ukajigonga, ukaendelea na safari, lakini sio itakayokukwamisha mpaka kusikia moyo unauma, unashindwa hata pa kunani, utakufa siku si zako kabisa. Utajishtukia tu maisha hayaendi, yamekwama. Yamekwama kabisa. Nyumbani hakuendi, ofisini hakuendi, mtaani hakuendi. Yaani hata jamii inayokuzunguka yenyewe imesha kuona kwamba yani wewe sasa hivi uko stressed. Kwa mtoto wangu wa kiume, naomba na kuomba, achana na makundi yale ambayo ulikuwa unakuwa nayo kabla hujaoa. Wewe ni mtu wa kuangalia hiyo call ulionayo, kazi, biashara unayofanya ni call yako, ni kitu ambacho Mungu amekuitia. Unatembea kwenye kusudi la Mungu. Weka mahusiano yako karibu na Mungu. Lia unapokuwa na jambo lako. Lia, ikiwezekana ingia basi hata bafuni. Fungulia maji, fungulia gospel, imba, lia machozi ya kutoke.
ili Mungu aweze kukusaidia. Naamini hilo limeeleweka. Lakini kuna lingine linakuhusu wewe mwanaume. Umeacha majukumu yako ya nyumbani kwa kuona kwamba mwanamke anaweza akayafanya yale majukumu. Husemi kwamba sasa hivi nimeshakaa vizuri, sasa nirudi kwenye majukumu yangu. Unatembea tena kwenye mteremko ule ule. Baba, hebu badilika. Inawezekana mama alifanya yale majukumu yako kwa kuona kabisa kwamba kweli kuna mahali umeanguka, kuna mahali umeteleza. Sasa umesharudi kwenye nafasi yako. Umesahau kwamba yule mama alikuwa amefanya wajibu wako. Wewe unaendeleza tena na yale ambayo ulikuwa unayafanya wakati uko kwenye kipindi cha msaada, cha mpito. Ingia kwenye majukumu yako. Wakati mwingine unamuona mke wako ni mkorofi, kumbe ni kwa sababu anafanya majukumu ya kwako. Angalia Eva alienda kuleta tunda wakati Adamu yuko huko amekaa, akaletewa tunda, wakala chakula ambacho amekula, akala tunda ambalo ameleta, chakula ambacho kimeletwa na mwanamke kikamtoa kwenye nafasi. Wakati mwingine unaweza ukatoka kwenye nafasi yako, ukatoka kwenye biashara yako, ukatoka kwenye kazi yako unayofanya, ukatoka kwenye kitu ambacho ulikuwa unakifanya kinaenda vizuri, ni kwa sababu ya nafasi umemwacha mwanamke analalamika, ananungunika. Hebu si unamwacha mwanamke ananungunika wakati wote ananungunika. Kuna baraka mwanamke anapokuwa ana furaha na wewe unampa nafasi ya kumsikiliza, unampa nafasi ya yeye mwenyewe kushauriwa, wewe mwenyewe unampa nafasi ya kumwambia mke wangu, mimi naona unachofanya 1 2 3, naomba uendelee kufanya 1 2 3. Hiki mke wangu naomba uache kwa sababu 1 2 3. Sio unatumia udikteta. Acha, mimi sitaki ufanye hiki, mimi sitaki ufanye hiki. Hutaki hau. Yeye ameumbwa na kuletwa hapa duniani na kuletwa kwako kuwa msaada kwako, lakini asikae hivi hivi tu. Kuna vitu ambavyo anatakiwa akusaidie, aidha kukushauri au wewe umshauri avifanye ili vilete manufaa ndani ya ndoa. Wewe tena hutaki afanye, hutaki atoke, hutaki afanye chochote. Ukikwama na kesho kutwa utaenda wapi kupata msaada? Kwa hiyo mtoto wangu wa kiume, hilo naomba ulizingatie. Mke wako anafanya vitu ambavyo vinaleta manufaa ndani ya ndoa, vinaleta manufaa hapo nyumbani, basi tafadhali hakikisha unazidi kumpa moyo, unazidi kumencourage, unazidi kumtia moyo ili aendelee kuvifanya kwa nguvu zaidi. Wewe mwanamke, na kugeukia mume wako anakufanyia yote haya, anakuwa stressed kwa sababu ya kazi. Anafika nyumbani humsomi hata mume wako. Unaanza na wewe kukurukuka na kuanza na kumstress tena zaidi. Unaanza na drama. Jamani, punguzeni drama watoto wangu wa kike. Mtoto wa watu katoka huko tena amekuwa stressed kazini. Wewe tena na umefika nyumbani tena unamstress. Hebu tulizana kwanza. Tulizana. Na nikumegee siri mtoto wangu wa kike. Usije akakuudhi mme wako ukaacha kumpa chakula cha Bwana. Ndiyo, tendo la ndoa. Usinune ukamnyima tendo la ndoa. Unamgiribu na unamharibu kabisa kabisa. Utampoteza huyo mwanaume. Usilogwe. Yaani wao wakiwa stress wamechoka ndio wanahitaji. Wewe ukinuna tuko tofauti. Wewe mwanamke ukinuna ndio utaki kabisa, mpaka kwanza akujibu, ukae sawa, akufanye hivi, akuweke hivi. Wewe jitayarishe tu, mume wako ukijua yuko kwenye kipindi cha stress, mama tayarisha chakula cha mwili na roho. Yaani jitayarishe. Ya kwako weka kando kwanza. Ukishaweka kando mambo yako, mimi nakwambia utashangaa jinsi ambavyo mambo yenu yatakwenda vizuri na mume wako jinsi atakavyokupenda na mume wako jinsi atakavyokutekea. Kwa sababu stress zao mara nyingi ukishamaliza chakula cha Bwana analala fofofo kama sio yule ambaye alikuwa na stress. Jaribu. Nadhani wengine mnajua. Sasa wale msiojua ndio nyinyi ambao nawaambia au nawakumbusha. Na wengine wanajua lakini mnajitoaga ufahamu. Sasa mimi nawakumbusha tu. Baba akichoka, baba akiwa na stress, wewe kuwa calm. Ndio, mfurahishe, mtengenezee chakula anachokipenda, chakula cha roho na mwili. Tendo la ndoa hakikisha unampa. Usijinunishe ukasema mimi namkomesha, simpi. We umemloga.
Umemloga pasipo manyanga wala uchawi. Nimekumegea hilo, kaa ukilikaa ukilitafakari. Kingine ambacho mume wako akiwa stress na amechoka na ametoka huko yuko frustrated, asifike nyumbani akakuta tena nyumbani na penyewe pako vururu, pachafu. Jamani, usafi, usafi, watoto wangu wa kike. Jamani, yani unakuta sebleni tu mume kaja amefika, anakutana na daipa, umemtoa mtoto iko hapo, umeiviringisha iko hapo hapo, yani sijui nguo mama, yani nyumba iko vululu vululu. Akiingia chumbani nako hakuna unafuu, anaanza kutafuta mahali ambapo anaweza akakaa comfortable. Alafu utaniambia mama, si ni watoto wake ndio wanaovuruga? We, hata sisi tulikuwa na watoto na walikuwa wanavuruga na bado tulikuwa tunaweka nyumba safi. Baba akirudi at least awe comfortable. Kama sio sebleni, basi waache watoto wafanye vurugu sebleni, chumbani kuwe kusafi. Mtoto wa kike toka asubuhi chumba kilivyokuwa hakijatandikwa, jamani, naanza kusema mimi nawafokea, inabidi niwafokee. Jamani, watoto wengine kutandika kitanda ni issue. We, mkishaamka kitu cha kwanza ni kutandika kitanda, ili kama anahitaji chakula cha roho tena apate. Hasa we mwenyewe mchafu, nyumba chafu, yani mazingira machafu. Hata kama alikuwa na wazo la kurudi nyumbani mapema, anaanza kupiga ile picha pale sebleni nitakuta alafu na chumbani Anaanza kubadilisha, anapiga kona, ndio anaanza na kurudi na kwenye vijiwe, anaanza kurudi na sehemu zingine, anaanza kwenda na kushawishi na sehemu nyingine na kushawishika na sehemu nyingine ambapo pana utulivu, ndio anaona ngoja niende tu hapo nikapumzike, alafu nikirudi watoto watakuwa wamelala, na mama naye atakuwa ameshachoka amelala, nitaingia tu kwenye mashuka njwi nalala, siku imeisha. Zile ndege. Kwa hiyo usafi kuanzia mwilini, mahali ambapo unakaa, jikoni. Hata jikoni mumeo anaweza akapenda hata kuja jikoni akakuangalia unavyopika, lakini jikoni kwenyewe hakueleweki, vyombo viko valuvalu. Yani jikoni pako yani hapatamaniki. Mwanangu wa kike, hebu paweke jikoni pawe pazuri, weka chumbani kuwe kuzuri, weka sebule iwe nzuri, weka bafu lako liwe safi, choo kiwe kisafi. Hamna mwanadamu anayependa kukaa mahali pachafu. Hata binadamu pia wanaume wanapenda mahali pasafi. Kwa zingatia usafi kuanzia wewe mwenyewe. Mwingine akishaolewa done, alikuwa anaenda saluni, sasa hivi haendi saluni. Alikuwa anaenda kufanya makeup, sasa hivi hafanyi. Yaani hata lipstick alikuwa anapaka hapaki. Mwanaume alivyokupenda vile ulivyokuwa na mashamshamu, hivyo ndio anavyotaka. Mwanamke umejiachia, mazoezi ya kutembea tu hutaki. Hutaki. Hapa boda hata mwili hauko fiti. Matokeo yake mtoto wangu wa kike, fanya mazoezi. Fanya mazoezi, haijalishi uko ghorofa ya 3, haijalishi uko ghorofa ya 4. Nikisema ghorofa ya 3 manake una miaka 30. Ghorofa ya 4 manake una miaka 40. Haijalishi una miaka 50. Fanya mazoezi. Keep your body strong. Hata mume wako anakuwa anakupenda kwa sababu wewe vitu vingi unakuwa unavifanya mwenyewe. Mwanaume anafurahi sana akiona uko jikoni. Hata kama ni mwanadada anapika jikoni, lakini na wewe unaenda kama unasaidia saidia, unaonja chumvi, anaona kama na wewe ndio umeshiriki kupika. Mwanamke anapenda sana chakula cha kupikiwa. Kumbuka kwa wasomaji wa Biblia, kumbuka Esther alipika chakula ambacho kilimfanya mfalme amuulize unataka nini mama zaidi ya ufalme. Alikuwa hajaingia kwa mfalme mwezi sijui, lakini aliingia kwa sababu ya chakula. Mtoto wangu nimekumegea hilo. Penda kuwa msafi. Kuanzia jikoni, sebuleni, chumbani, chooni, wewe mwenyewe jikipu fiti, acha mambo ya boda, hata mahali pa kutembea kwa mguu. Jikipu fiti, onekana vizuri, nenda saluni, jitengeneze, kuwa msafi, ndoa yako itakaa vizuri na mume wako mtakaa vizuri, mtalea watoto wenu vizuri, mtawapa maadili mema na watoto wenu watajifunza vitu vyema vinavyotoka kwenu. Matokeo yake na wale watoto watakuwa ni wema katika ndoa zao, watakuwa wema katika maisha yao yanayowazunguka, watakuwa wema katika shughuli zao ambazo watakuwa wanazifanya, kwa sababu watakuwa wame get from wazazi.
Nimeongea na Kinyakyusa. Basi kwa leo mimi naishia hapa. Nawapenda sana, msiache kusubscribe, msiache kushare, msiache kucomment. Nawapenda sana. Bye bye, wakati mwingine.